Saa zote hata leo asubuhi.
Saa hii.
Kana mbele hapa, kana katikati. Excuse.
Inua, inua. Ah, very good, very good. Na unainua hiyo.
Kidogo, kidogo, kidogo.
Wewe Jitabi wewe.
Wanatafuta title.
Mnatafuta title. Eh? Hawajui clickbait. Sasa watu wa miss point. Look at the kiss.
Excuse, excuse guys. Si kidogo tu nitawachia time yenu. Kidogo.
We,
Kibuju, kibuju.
Sisi hatuwakingi na pressure. Hapo tunangoja.
Uko shy kwani?
Yeah, haiko sawa.
Usiogope, ni mali yako.
Nani huyu ni mshy?
Wewe.
Mimi? Oh, juu ya kibuju. Mimi ni shy. I am very shy, guys. I can't do it in front of, oh my God.
Hapa kwa chick.
Shindwe.
Hapo kwa chick.
Haiwezi.
Kidogo 32 million tunatuma.
Mpe
Where focus. Let's not lose the point. Okay? Let's not lose the point. The point is I'm gifting her with a car to aid on her movements.
Yeah.
Don't lose the point. Naona unataka kupoteza point. Good boy.
Haya.
Amili face huku.
Tuambie kitu
No, it's her day. It's her day.
Mwambie.
Let her shine. It's her day. It has nothing to do with me. Yes, that's the person you should focus on.
Akichwali, simsonge kidogo tu nimalize.
Gen Z, come.
Kazi rahisi.
Hadi mzungu amenipiga picha.
Amekuja kuwitness.
Mbaya tu kidogo wapite. Aya, face huku.
Two, we, sa, yo, Jitabi, simu chat kwa WhatsApp kidogo. Ko sawa? Good girl. Alrighty, so today is a good day. I feel good. I know she feels good. Do you feel? Sifungue macho. Yeah, the new driver is in town. So this thing was to happen in Kitale.
Yes.
Yes, I was gonna surprise you in Kitale. Focus.
Nakalia gari yangu.
Aya, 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 hivyo, hivyo. Yeah. So this thing was to happen in Kitale. I wanted to surprise her in Kitale. However, mipango zangu zote hazikufua dafu because we still have people who are very narrowly minded. Eh? So before this happened, I wanted to buy the car. Then my manager told me, what if we talk to a few showrooms? So they give us a car, then we leverage on that. I approached about 99% of showrooms in Nairobi. Kiambu Road, Ngong Road, around Kileri, Upper Hill, Nini. I went personally with my manager. Then it was so sad to see that most people who are doing business, they don't have that vision for what I was trying to achieve and also what is here. This is like a very international billboard that most of you could have capitalized on, but you didn't see it. There's a lady who really put me down. The showroom is on Kiambu Road. And she really spoke shit to me and my manager. My manager karibu dedi. Nikatoka naambia, "Yo, Devi, inakuanga hivyo. Sometimes unaenda tulisomewa." Like, yo, but you know, I don't see that girl. Nini, nini, nini. I'm looking at this lady, and then you just sit there, you take your L when they're talking all this shit, and I'm listening. And then I remember telling that lady, I told her, whether you give us the car or you don't give us, watch me in the next 1 week. I'm going to get her a car with or without you. Then the lady told me, even us, pia sisi, to watch, pia sisi. I'm like, we were not fighting. It was not even an issue, really. I was just telling you, I'm still going to give her the car. And a couple of showrooms that I spoke with as well were also of the same vibe. They didn't see the vision or they didn't see the value in her. Okay, they were telling me, but Obinna, kama ni wewe ungekuwa unachukua gari nini? Nikamwambia hapana, tuta discuss. Mimi yangu inakaa baadaye, but for now this is. And I told them, I want to gift her this car in Kitale, and the whole world is going to be looking. And if this car could have been branded any other showroom, it could have been good for them. And I even told them, I'm going to talk to her. Tukimpatia gari for the next 6 months, she's going to do brand endorsement for you guys. Imagine all her fan base, if they knew. Imagine wale mademu wote wako Gulf, wale wase wote wako Western, wale wako Nairobi, Eldoret, wapi, everywhere around Kenya, the way they listen and they love her and they support her and they support girl child, they could have just leveraged on that, and then all those people wangejua showroom inaitwa Obinna TV imempatia hii gari. Imagine the sales they could have made. But because of narrow-mindedness, now you all have missed this opportunity to try and use this to capitalize.
Most corporates, this is a message for you. Let's stop being like that. Things are happening very differently right now. Just because you used to pay for the newspaper does not mean newspaper is still making sense now. But I'm not saying it's not making sense. But let's not be stagnant. Let's not be stagnant. Change is inevitable. Things are changing. The media houses that are here are over 25 and above. Everybody's here and they have their own people. Leverage on that. And this is for every other brand that is working. Right now, I'm looking for a brand so we can give Steve Simple Boy a phone. I spoke with Sam K. He said he's going to do it. So let's wait and see. So we give Steve Simple Boy a phone for him to do content. They get someone else that they support, Pretty Vishi, whoever, whoever, whoever. We are too many. Just look for these people, work together with them. It's going to go a long run, first of all, by doing good for the society and humanity. Second, for also building your brand. So let's not be like those showrooms that I spoke with and they missed on a golden opportunity to do their sales and everything. All right?
Maybe one thing, one question, because you're in a hurry.
Yeah.
What is that one thing that really pushed you to get a car for him?
Because bills, maze, unanipiganga na bill. Omosh, unalipanga pesa ngapi every Monday?
5,000.
5,000 every Monday. Kutoka tu kwa nyumba kukuja samaki samaki na kurudi. Uber yake inakuwa ni 5K. I'm just like, hey, hey. And then now bado kuna zile shoots za weekly. I need to take her for a date, we need to go somewhere, we need to go meet a client. Kuna hizo. Then we have a driver anaitwa Ochibela, the pilot. So Ochi ndo sana kwa kazi yake. Ndio chukue demwafacebook, anaenda kumchukua, anachukua Andrew, anakuja, tunaenda hivi. So I thought about it and then now she's a star. Mama amekaa request, kumbe ni wewe. Wacha tuende offline. Yeah, so also she needs her privacy and now where her brand is going, ndiye ameanza. Huyu gari yake yenye anataka sana ni Harrier, the new model. Niliulizia bei nikasema, Nikajikuna kuna hivi. Yeah. So she really wanted that one but we couldn't get that one now. So tumeanza. So she'll pick it up from here na ataendelea. I got this car from Mombasa after hours wengine wakanifail wote, nikasema hata pia mimi sasa siwapei pesa yangu. So nikapiga simu, Mwangi akafanya mambo yake. Nikachukua gari Mombasa. Pia watu wa Mombasa wako slow. By the way, Mombasa showrooms, tafadhali. Ha bwana, saa 6 mtu hajaamka bana. Bana tafika kwenye showroom tatuma hiyo. Haya basi natuma. 1 hour. I'm like, just take a picture, send. Then I couldn't go there because we were in Kitale, we were doing a couple of things. Then I came back, we were doing the Vanessa Shettle story with the governor. So amekuwa slow. Then eventually gari ime drive through the night kufika. So we got it yesterday. We got the insurance, that's the insurance. So after a month, she's going to have comprehensive for a year. So after a month, the valuation, it comes back, it will be for a year. So I've sorted the insurance. Tukapeleka service. We have to do service because you can't drive it from Mombasa to here kama hujafanyia service. Tuweka fuel full tank. This guy is very economical. We put fuel full tank for 6,200 and something. From Mombasa to here. Na bado iko full tank. I'm like, yo, this is the ride that I need right now. Yeah. So imefika somebody iko na fuel full tank. So Andrew tamjazia. Andrew sasa wewe jaze hiyo, Andrew manager wake. Andrew atajaza hiyo nyingine. And then sasa aweke tint. Iko na mziki, iko na nini. It's a good car. Then hizi ma wheel caps pia zifunge na ile tie wrap ndo zisipotee. Then pole pole tu akirudi Kayole leo penye alitoka na Uber sasa anarudi Saki Drive. Sijui kama anarudi Kisumu, juu alikuwa Kisumu.
Narudi huko.
Anarudi Kisumu.
Eh, nakifungulia gari yangu alafu
Na gari.
Nakifunga.
caretaker nampigia simu aipark kwa kona.
Yeah. Iko sawa, wewe focus.
Obinna, how does this make you feel ukiona putting a smile on her?
Amka. So the most strange thing about me, I normally feel very good when I see other people happy.
Yeah.
But now, do you know the downside to that is most of the time the people that really strive to make other people happy are never equally as happy. But I'm not talking about myself now, I'm in a good space. But you've seen other content creators, other comedians, for example, Robin Williams and the rest. When they're making you so happy, like Charlie Chaplin, then you're looking at them, you're like, wow, but unapatanga hao ndio sawa wako very broken. So for you out there who's watching this video, that person when you're anakuchekeshanga na kubamba, try and reach out to them. Maybe they might not be that way. But now myself, I managed to balance myself somehow. Now I'm in a good place. I wasn't. I had a lot of trauma and depression and stress and everything. I worked through it. Now I'm in a good place. But normally, when I do anything good, hata nibuy ule soja lunch, ama nipate kanguo, ama kaviatu, I pull up, hey, hiyo viatu yako, manzona viatu na moshi, letea kiatu, like that, and I go, I always feel so good. So I knew this will make her day. She wasn't ready. And here we are. So tara.
Let's hear from her. Yeah, let's hear from her. Just talk to Obinna. Hapa hivi tunataka kusikia tu.
Acha kifungu.
Nini utaambia baby? Ongelesha
Nampenda. Hey.
Ako hapa mama.
Baby, I love you. Thank you so much.
Oh.
Oh.
Rudisha nyuma kidogo.
Simwache niagie kwanza.
Oh.
Oh.
Thank you so much.
Asante, I love you too.
Watu walitupiga vita, wengine wakasema Obinna ananitumia. Sikuwahi give up, nikasema kama ni Obinna kunitumia, wacha anitumie. So guys, wenye mlikuwa mnasema ananitumia, sasa hii natumika kwa gari. But last year nilikuwa na nyinyi na mliona vile nilikuwa na struggle, hata nikuja hapa KNT vile nilikuwa na struggle na life. Nika approach baby. Baby, mimi namsumbuanga by the way, mimi nakulanga kila kitu tukiwa kwa barabara kila mahali. Vile anatibu tu Lola ndio mimi natibiwa sasa. Lakini today I'm so happy. Yaani hata sijaamini kama narudi na gari. Kwa nimesema nianze kusema 200 200, lakini nikasema hiyo nita save mpaka tumbili azeeke. Sasa leo narudi na kiki Kitale, nikienda saa hii na pia watu wa village trip. Nawazungusha town kidogo narudi nao. Today I'm so happy. May God bless Obinna. Amuinue. Yeye anajua gari yake, dream car yake. Mungu muinue, mpatie hiyo gari before mwaka iishe. Muendelee kutusupport. Na saa hii mnaona vile huwa tunawaka umbea. Saa hii nakuambia naenda kuwork 1000%. Yaani saa hii nikienda na umbea naenda na notebook. Na pia akifanya kitu nakuja na note chini. Show inaenda kuua sasa my friend. Saa hii sina stress. Mambo ya kupanda Bolt, wengine wananikufia, wengine wanafufuka. Saa hii. Hai.
Maybe wakufe na
Mimi mwenyewe.
Ni gift ambayo ulikuwa unatarajia?
No? Mimi nilijua Obinna anataka kuniongelesha juu ni kama Kitale nilikuwa na stress. Na nikakuwa msiku. Sasa maybe aliona mtoto amechanganyikiwa, amepashwa na watu wa county, wasanii nini, ni kama hayuko sawa. Juu hata nikienda hiyo nini sikumwambia. Juu angeniuliza mbona unaenda home.
Okay, demwafacebook, eh?
Yes.
Umeongelea some people maybe kuongea vibaya online. Maybe how do you handle that kind of online hate?
For me huwa na handle na yenye inanishinda huwa nafuatia tu Obinna. Mtu akinitext aseme Obinna anakutumia, naambianga tu baby. Ndio hiyo message. Ndio yeye pia ajue nani rafiki na nani adui. Juu mimi ukiwa rafiki adui wa baby, wewe pia ni adui wangu. Huwezi kuwa adui wa baby ukiwa rafiki yangu. So mimi nilikuwa na handle, nilikuwa nakaa hivi juu nasema hata ukiona life yangu imechange. But the end of the day nilikuwa najua tu ni beef, alafu wako jealous wakiona mimi nikiinuka. Juu the end of the day mimi nikiwasikiza mimi ndio ningekuwa kwa shida.
Maybe mwisho message to mafans wako.
Mafans.